Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atoa msamaha kwa wafungwa 3826. Katika kuadhimisha miaka 58 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesamehe wafungwa wapatao 3826 kwa masharti. Msamaha huo utahusisha wafungwa waliotumikia makosa mbalimbali ikiwemo usafirishaji wa dawa za kulevya ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea. Vile vile atahusisha wafungwa waliotumikia makosa ya wizi au ubadhirifu wa fedha na mali za umma ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Ni taarifa kutoka huko nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa msamaha kwa wafungwa 3826 katika kuadhimisha miaka 55 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewasamehe wafungwa wao wapatao 3826. Na taarifa kutoka huko jijini Arusha, watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi wakituhumiwa makosa ya utekaji, uporaji na ubakaji wa wanawake, huku wakielezwa kuwa matukio hayo yamekuwa yakifanywa na mtandao wa watu kadhaa. Watuhumiwa hao ni viongozi wa mtandao huo ambao wamekuwa wakiwafuata wanawake katika kumbi za starehe na hoteli, kuwatongoza, kuwateka na kuwafanyia udhalilishaji, kisha kuwatupa porini. Inadaiwa kuna kesi zaidi ya 20 kituo kikuu cha polisi Arusha za matukio hayo. RPC wa Arusha Justin Masejo amesema msako unaendelea kwa kutua na kuwatafuta watuhumiwa wanaotoa ushirikiano. Tunafanya upekuzi nyumba kwa nyumba, kwao tutakuta vitu vingi na thamani, hatuwezi kutaja majina yao sababu itavuruga uchunguzi. Taarifa kutoka huko jijini Arusha, watu wawili wanashikiliwa jeshi la polisi wakituhumiwa makosa ya utekaji, uporaji na ubakaji wa wanawake, huku ikielezwa kuwa matukio hayo wamekuwa wakiyafanya mtandaoni. Na taarifa kutoka huko nchini Ethiopia, msemaji wa chama cha Tigray People Liberation Front TPLF alikaririwa na vyombo vya habari akidai Aprili 25 mwaka 2022 majeshi yao yaliondoka mkoani Afar, wakiongeza kuwa wanatumaini kwamba msaada wa chakula unaohitajika sana unaweza kuwasili huko nchini Tigray. Vikosi hivyo vimekuwa vikishikilia mikoa ya Afar itokea Juni 29 mwaka 2021. Hata hivyo, kamishna wa polisi huko Afar Arif Ahmed amesema vikosi hivyo viliondoka katika wilaya ya Abala, lakini bado viko katika wilaya tatu mkoani humo na walikuwa wakidhibiti barabara kuu kati ya Abala na mji mkuu wa Tigray, Mekelle. Imeelezwa kuwa kujiondoa kwa waasi hao Afar kutakuwa na hatua muhimu katika ukusanyaji na usafishaji wa misaada ya kibinadamu katika eneo hilo lililoathiriwa na mzozo wa Tigray. Ni taarifa kutoka huko nchini Ethiopia. Msemaji wa chama cha Tigray People Liberation Front TPLF alikaririwa na vyombo vya habari akidai Aprili 25 mwaka 2022 majeshi yao yaliondoka mkoani Afar, wakiongeza kuwa anatumaini kwamba msaada wa chakula unaohitajika sana unaweza kuwasili Tigray. Na ripoti mpya kutoka Benki ya Dunia WB inaonya kwamba usumbufu unaosababishwa na vita ya Urusi na Ukraini utachangia ongezeko kubwa la bei za bidhaa muhimu kuanzia gesi asilia hadi ngano na pamba. Inakadiriwa bei zitapanda bei kufikia 50% na wasiwasi mkubwa ni kwa kaya maskini zaidi duniani ambazo hutumia sehemu kubwa ya mapato ya kila siku kwa chakula na nishati. Aidha, ongezeko hilo linatarajiwa kuwa kubwa zaidi kushuhudiwa ulimwenguni ndani ya miaka 50 tangu ongezeko la bei ya mafuta mwaka 1973 wakati wa mvutano wa Mashariki ya Kati. Ni taarifa kutoka huko Benki ya Dunia. Ripoti mpya kutoka Benki ya Dunia WB inaonya kwamba usumbufu unaosababishwa na vita ya Urusi na Ukraine utachangia ongezeko kubwa la bei la bidhaa muhimu kuanzia gesi asilia hadi ngano pamoja na pamba. Na taarifa kutoka huko Simiyu, wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo kupigwa na kunyimwa unyumba na wake zao wametakiwa kutovumilia vitendo hivyo na kutoa taarifa dawati la jinsia ili kuhusika wachukuliwe hatua stahiki kulingana na sheria za nchi. Katika kikao cha viongozi wa serikali za mitaa, mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Malambo Leila Muhando amesema ukatili wa kingono, vipigo, saikolojia na ule wa kiuchumi wanapaswa kudhibitiwa kuanzia ngazi ya familia, vinginevyo vinaweza kusababisha madhara makubwa yakiwemo ulemavu na vifo. Ni taarifa kutoka huko Simiyu, wanaume wanaofanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo kupigwa na kunyimwa nyumba na wake zao wametakiwa kutovumilia tendo hilo na kutoa taarifa katika jeshi la polisi. Na katika michezo na burudani, kiungo wa Manchester United Paul Labile Pogba ajiondoa kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wenzake. Inadaiwa kiungo wa Manchester United Paul Labile Pogba mwenye umri wa miaka 29 Amejiondoa kwenye kundi la WhatsApp la wachezaji wenzake na amewataarifu kuwa ataondoka klabuni hapo mwisho wa msimu. Tetesi hizo zinakuja takribani siku 7 baada ya kocha Ralf Rangnick kuthibitisha kuwa Paul Labile Pogba atakuwa nje ya uwanja hadi mwisho wa msimu huu kutokana na majeraha aliyoyapata katika mchezo dhidi ya Liverpool. Imeelezwa mchezaji huyo anatarajiwa kuondoka klabuni hapo kwa mara ya pili. Amepokea ofa kutoka katika klabu ya PSG Paris Saint-Germain na Real Madrid kwa mara ya kwanza akiondoka na kujiunga kule Juventus. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Kiungo wa Manchester United Paul Labile Pogba akihusishwa na kauli aliyoitoa kwamba amejitoa katika grupu la WhatsApp la wachezaji wenzake wa Manchester United, huku wakiwaniwa na miamba wa soka duniani Real Madrid na PSG wakimwania saini yake katika msimu unaofuata wa mwaka 2023-2024. Paul Labile Pogba akiamua kuondoka katika klabu ya zamani ya Manchester United na kwenda kujiunga katika klabu hizo mbili, ikitarajiwa moja ikiwa ni PSG miamba kutoka huko Ufaransa, huku na Real Madrid wanaume kutoka huko Santiago Bernabeu huko nchini Hispania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, shukrani sana.